Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardah wa kama yanbaghi li jalali wajhihi wa azimi sultani inda khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwani fillah, tuendelea kuzungumzia mwezi wetu wa Ramadhan. Miongoni mwa fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amezijalia katika mwezi wa Ramadhani ni kuwa vitabu vote ambavyo vimeteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikiwemo kitabu cha Al-Qur'ani na vitabu vingine vote viliteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya ya 185, Bismillahir Rahmanir Rahim, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Shahr Ramadhan, mwezi wa Ramadhani, alladhi, ndio mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran, umeteremshwa katika mwezi huo Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea lengo la kitabu cha Qur'an, hudan linnas, kitabu hichi ni kitabu kenye muongozo kwa watu. Yoyote atakayekuongoka basi akishike kitabu cha Al-Qur'anul Karim. Wa bayinatin min al-huda wal furqan, na ni kitabu ambacho kinabainisha waziwazi mambo yenye uongofu na yafarkanisha mambo yenye upotofu. Yabainisha wazi, yaelezea wazi mambo yote yenye manufaa, yenye kumpeleka mtu katika uongofu, na vile vile yapambanua baina alhaqi walbatil. Jambo lolote la haki utalipata ndani ya Qur'ani, na jambo lolote la batil vile vile utapata maelezo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu akaelezea kwamba lini tuanze kufunga mwezi kama huo. Faman shahida minkum shahra, yoyote atakayeshuhudilia katika nyinyi mwezi wa Ramadhani, falyasumhu, basi afunge. Mwanzo wa mfungo wa mwezi wa Ramadhani ni kuandama kwa mwezi, na mwezi hapa si mwezi wa kimataifa, mwezi wa eneo mulioko ndani yake. Kama mfano Kenya, mwezi uandame Kenya.
Aliyoko Tanzania mwezi uandame Tanzania, ila kuwe kuna itifaq ya ulama waloketi Kenya na Tanzania kwamba mwezi ukionekana tupeane habari na tukubali mwezi kama huo. Sasa itakuwa ni itifaq baina ya nchi mbili, na mengineo wanaweza kuendelea. Kwa hivyo yoyote atakayeshuhudia mwezi, atakauona mwezi, atakayepata habari kwamba mwezi umeandama katika maeneo yake, basi faliyasumu, afunge mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu akarejelea maneno yale ya mwanzo, waman kana maridhan, na yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa hawezi kufunga, ima maradhi yamemzidi yamemdhoofisha, au hali mbadilika ghafla kwa sababu ya maradhi, au ni yale maradhi ambayo kwamba hawezi kusubiri njaa. Mtu wa pili, au ala safarin, ama yuko safarini, safari ya dhiki, safari ya tabu, safari ambayo kwamba imempa dhiki, akawa hawezi tena kuendelea na swaumu, basi mtu kama huyu haambiwi ubakie hivyo hivyo na saumu mpaka ufe. La, sheria imemruhusu ale, hata kama ni safari ambayo alikuwa atarajia naenda kwa masaa mawili hapa na Malindi, lakini pakatokea kutokea hapo safarini dhiki, hali ya tabu, taharuki, basi ikawa tena huna namna, unaye nafasi ya kula. Je, ukilo ndio imekwisha? Faiddatun min ayamin ukhar, atazihisabu zile siku alokula kwa sababu ya safari yake au maradhi yake, kisha atalipa katika masiku mengine ambayo kwamba si Ramadhani. Ramadhani itakuwa ishapita, basi atajua nimekula siku mbili, nimekula wiki moja, atalipa masiku kama hayo. Nini hikma ya Mwenyezi Mungu kufanya mambo kama hayo? Yuridu Allahu bikumul yusra, Mungu ataka muwe katika usahali. Wama jaala Allahu alaikum fi ddini min haraj, Mwenyezi Mungu hajatujalia tabu yoyote katika dini, hajatujalia Mwenyezi Mungu uzito wote katika dini. Kwa hivyo dini nyepesi, dini sahali. Umedhikika na ni dhiki za kweli, basi sheria imekuruhusu ule. Yuridu Allahu bikumul yusra, Mungu ataka muwe na usahali na wepesi. Wala yuridu bikumul usra, wala hataki muwe na uzito. Ukiwa wewe akawa ni mgonjwa lakini huwezi kula, huna ruhusa ya kufungua, uko safari ya dhiki na tabu, lakini huwezi kula zifungua, la. Wala yuridu bikumul usra walitukmilu lidda, na mukamilishe idadi ya kule kufunga, nayo ni siku 29 ama 30, kama alivyoteleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, sumu liruyatihi waaftiru liruyatihi, mwanze kufunga wakati mutakapo kuona mwezi. Mwezi ukiandama anzeni kufunga. Waaftiru liruyati, na mufungue saumu zenu, yani mukamilishe kufunga zamani mutakapoona mwezi tena umeandama katika mwisho wa Ramadhani. Na mwezi kuandama utakuwa ni usiku wa tarehe 30 au itakuwa mshamaliza siku 30, yani mmefunga siku 29 mwezi waweza kuandama, ama haukuandama mutakamilisha siku ya 30. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa in ghumma, ukifinikika ule mwezi, alaikum fa akmilu liddata 30 yawman, kamilisheni siku 30. Hakuna mzozo wala hakuna kuteta. Fungeni siku 29, mwezi umeandama, mtakuwa mmekamilisha mfungo wenu. Fungeni siku 29, mwezi haukuandama, kamilisheni 30. Ya nini kuteta na mzozo? Ni mambo ambayo kwamba hayafai.
Walitukabbiru llaha, na mumtukuze Mwenyezi Mungu, manake mupige takbiri hapo mtakapokuwa mmekamilisha idadi, mwezi umeonekana, ndio zile takbiri zinazopigwa siku ya Idi. Wala'allakum tashkurun, na ili muweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alowezesha kufunga tangu mwanzo na kukamilisha mpaka siku ya mwisho kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwezo wa kuweza kufanya hivyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kisha ulama wasema vitabu vote vya Mwenyezi Mungu vimeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, kama alivyoelezea alopokea hadithi Wathila ibn al-Asqa, asema an nabiy sallallahu alayhi wasallam qala unzilat suhufu Ibrahim awwala laylatin min Ramadhan, zile sahifa aliyoteremshiwa, sheria aliyoteremshiwa Nabii Allah Ibrahimu ziliteremshwa katika mwanzo wa mwezi wa Ramadhan. Suhufi Ibrahima wa Musa. Wa unzilat at-Tauratu li sittin madhaina min Ramadhan, na Taurati ikateremshwa baada ya kupita siku sita, ni Ramadhani. Wa unzila al-Injilu li 13 lailatan khalat min Ramadhan, na Injili ikateremshwa baada ya kupita masiku 13, yani tarehe 13 ndio iliteremshwa kitabu cha Taurati kwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Wa unzila az-Zabur li thamana ashara khalat min Ramadhan, na Zabur nayo imeteremshwa baada ya siku 18 zishapita. Baada ya siku 18 ndio Zaburi iteremshwa. Unzila al-Qur'anu li 24 khalat min Ramadhan, na Qur'ani ikateremshwa mwezi 24 katika Ramadhan. So utakuta vitabu vote kumbe vimeteremshwa katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo maana yake nini? Ina maana kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Tujilazimishe kusoma Qur'ani, tuweze kufungamana na Qur'ani, tuweze kuhudhuria darsa za Qur'ani, tuweze kuhudhuria mafunzo ya Qur'ani, tujilazimishe na Qur'ani katika mwezi wetu wote wa Ramadhani ili tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Taala tumuomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe kila la khairi tuweze kufuata na kila shari tuweze kuepuka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan, ahlan,